Wanasayansi wanasema kwamba mwanadamu ana uwezo wa kutumia asilimia 10 tu ya ubongo alionao kichwani mwake, lakini unaweza ukajiuliza inakuwaje basi endapo mtu ikitokea akatumia asilimia 100 zote za ubongo alionao kichwani mwake, nini kitatokea kwenye maisha yake? Sasa leo ndani ya hii filamu labda tunaweza tukapata majibu, kwani humu baada ya bibie Lucy kuweza kubuya ngada ambayo ilikuwa imetoka maabara na ijawa official kuweza kutumiwa na watu, anajikuta kila dakika jinsi zinavyozidi kwenda mbele ndivyo anazidi kuongeza asilimia za matumizi ya ubongo wake kutoka kwenye asilimia 10, 20 mpaka kufikia 100. Na ni maajabu gani ambayo huyu bibi aliyoweza kuyafanya baada ya kuweza kufikia asilimia 100 za matumizi ya ubongo wake? E bwana, nisikuchoshe sana, kwani majibu yatapatikana humu ndani ya hii filamu. Picha yetu nakwenda kwa jina la Lucy na kitasa kinaanza Taipei nchini Taiwan. Hapa tunakutana na bibi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Lucy, mwenye asili ya Marekani, lakini alikuwa katika hii nchi kwa ajili ya masomo, na hapa alikuwa pamoja na boyfriend wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Richard. Hawa bwana mapenzi yao yalikuwa yamedumu kwa muda wiki moja mpaka hivi leo, lakini leo Richard alikuwa amemleta huyu bibi Lucy pembeni mwa hii hoteli kwa ajili ya kuweza kumpatia mission moja, kumsaidia kupeleka briefcase kwa mtaalamu mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mr. Jang. Lakini Lucy alionekana kukataa ofa ya mtaalamu wetu Richard, ndipo Richard akaamua kuweza kufunga pingu mkono wa bibi Lucy pamoja na ile briefcase, na akamwambia kwamba hana chaguo zaidi ya kwenda kwa Mr. Jang, kwani yeye ndiye aliyekuwa na ile funguo ya briefcase. Bibi Lucy hakuwa na jinsi zaidi ya kuingia ndani na kuelekea mpaka reception, ambapo hapa baada ya kusema kwamba ana shida kuonana na Mr. Jang, e bwana, huyu mtu wa mapokezi aliweza kupiga simu kwa Mr. Jang, na kwa kuwa alikuwa anaongea kwa lugha ya Kichina, hivyo hapa bibi akaambiwa aweze kusubiri, lakini pia akaulizwa jina lake kwa uoga kabisa. E bwana, bibi huyu baada ya kuweza kutaja lile jina lake aliangalia kwa upande wa nje na kumuona boyfriend wake akimsubiri akimpa hongera, lakini kwa mshangao mkubwa bwana, ghafla linafika kundi moja ambalo lilikuwa ni la watu wenye asili ya Korea. Hapa tunaona demonstration kama vile chui anamvizia swala, lakini ghafla mpenzi wake Richard anapigwa risasi kwa upande wa nje na kupoteza maisha pale pale, bibie huyu akiwa na mshangao. Ili kundi liliweza kufika na kumkamata huyu bibie, na hapa tunaona demonstration ya kuona kwamba chui tayari alishakamilisha mawindo yake. Safari ya bibie Lucy pamoja na hili kundi ya bwana walielekea moja kwa moja mpaka kwenye apartment ya Mr. Jang. E bwana, hapa tunakutana na Mr. Jang mwenyewe, na kwa muonekano tu wa vitendo vyake anaonekana huyu bwana si mtu mzuri. Bibie Lucy aliweza kushtuka sana, lakini Mr. Jang aliweza kumpigia simu mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuongea lugha ya Kiingereza ili aweze kumtafsiria maongezi ambayo alikuwa anaongea na bibie huyu Lucy. Na baada ya huyu bibie kusema kwamba kile kilichopo ndani ya ile briefcase hajui ni kitu gani, lakini pia ulikuwa ni mzigo ambao umetoka kwa mtaalamu wetu Richard. Jang pamoja na kundi lake bwana akatoka ile sehemu na kumruhusu bibie aweze kuifungua ile briefcase akiwa peke yake baada ya kumpatia ile password. Bwana, hawa waungwana akiwa amejihami, bibie huyu kwa uoga alifanikiwa kufungua ile briefcase, na baada ya Mr. Jang kumuuliza ya kwamba ndani ya ile briefcase kuna nini, akasema kwamba kuna vipakti vitatu ambavyo vinaonekana ndani yake kulikuwa kuna vitu vya blue blue. Jang aliweza kufika pale na kumuita mtu ambaye alikuwa ni testa wa ngada. E bwana, na baada ya kuweza kumleta pale huyu mtu alivyoitumia ile ngada alionekana kama vile amepagawa tayari, kwani hapa alianza kucheka peke yake. Hapa Jang akaweza kutoa bunduki yake na kumshuti pale pale huyu mwamba. Lakini kabla sijaendelea na hii filamu, hebu kwanza tupate pumziko kidogo. Kama utakuwa unahitaji kuangalia filamu nzima kwa mfumo wa HD ambayo stori yake tayari tunakuwa tushaifanyia recap kwenye hii chaneli yetu ya YouTube, unaweza ukajiunga kwenye group letu la Telegram kwa gharama ya shilingi 10,000 tu kwa mwezi na kupata burudani kila siku bila kikomo. Hebu tafakari, unapata movie zaidi ya 20 kwa mwezi mzima kwa gharama ya shilingi 10,000 peke yake. Bwana, kama wewe ni mpenzi wa burudani, basi fuata hiyo linki kwenye description box, lakini pia kwenye sehemu ya comment kwa ajili ya kujiunga. Baada ya maneno hayo bwana, tuendelee na filamu. Bwana, kwa unyama mwingi mtaalamu wetu Jang akaweza kumwambia Miss Lucy ya kwamba anahitaji aweze kumpatia kazi, lakini kwa haya mazingira bibi Lucy akiwa analia akasema ya kwamba yeye hana shida na kazi, kwani yeye bado ni mwanafunzi. Hapa ndipo akaweza kupigwa panchi ya hatari na kuweza kuzima pale pale. Lucy anakuja kuamka kwenye hoteli bwana, na katika tumbo lake bwana kulikuwa kuna bandage, hii ikionyesha kabisa huyu bibi alikuwa amefanyiwa operesheni, lakini akiwa Bado amepigwa na butwae bwana, alifika watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Mr. Jang na kuweza kumpatia nguo na kisha kupelekwa kwa mtaalamu wetu Jang pamoja na wanaume watatu, ambapo hapa alifika mtaalamu wetu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Limei na kuanza kuwaelezea kile ambacho anakwenda kukifanya. Huyu mwamba akaanza kutoa maelezo na kusema kwamba bibi Lucy pamoja na hawa wanaume watatu ndani ya matumbo yao wamewekewa madawa mapya ya kulevya yaliyokuwa yanajulikana kwa jina la CPH4. Haya madawa mtaalamu wetu Limei anasema ya kwamba yatakwenda kuingiza mkwanja mrefu sokoni kutokana na ubora wake, lakini pia mpango wa hawa waungwana pamoja na Mr. Jang ni kuweza kuyaeneza sehemu zote duniani. Hivyo hapa Lucy pamoja na hawa waungwana watatu kazi yao ilikuwa ndio hiyo ya kwenda kuyapeleka haya madawa ya kulevya katika sehemu mbalimbali duniani. Na baada ya yale maelekezo, kila mtu aliweza kupatiwa pasipoti na kuelekea katika nchi ambayo alikuwa ameelekezwa, lakini bibi Lucy aliweza kupelekwa kwenye chumba kimoja na kuweza kufungwa cheni. Bwana, baada ya kuweza kushtuka, mwamba mmoja aliweza kufika pale na kuhitaji kuweza kumbaka, lakini pia akaanza kumpiga mashuti ya tumbo sehemu ile ambayo bibie huyu alikuwa amefanyiwa operesheni na kuwekewa yale madawa ya kulevya. Bana, huyu mtaalamu baada ya kuweza kufanya huu nyama akaweza kuondoka hili eneo, lakini huku nyuma bibie huyu Lucy, kile kitendo kilipelekea yale madawa ya kulevya kuweza kupasuka na kuanza kuingia ndani ya mwili wake, kitu ambacho kikaanza kumfanya huyu bibie kucheza kindumbwendumbwe, lakini pia kuanza kupelekwa hewani mpaka juu ya singbodi. Na wakati haya mambo yote yalikuwa yanaendelea, bwana, poda yale madawa ya kulevya alikuwa anaendelea kuingia ndani ya mwili wake, kitu ambacho baadaye kikampelekea kuweza kuanguka chini na kuzima. Baada ya hili jambo kuweza kutokea, tunakuja upande wa pili. Leo tunakutana na profesa mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Samuel Norman. Huyu profesa leo alikuwa anawakilisha ripoti ya utafiti ambayo alikuwa ameweza kuifanya, utafiti juu ya uwezo wa binadamu, ana uwezo wa kutumia ubongo wake kwa asilimia ngapi. Hapa akaanza kueleza na kusema ya kwamba kitaalamu mwanadamu ana uwezo wa kutumia ubongo wake kwa asilimia 10 peke yake, lakini huyu mwamba akaendelea na kusema ya kwamba endapo mwanadamu akatokea kuweza kuzidi asilimia 10 ya matumizi ya ubongo wake, basi kuna uwezekano mkubwa yule mwanadamu akawa ni mtu ambaye anaishi milele, lakini pia akafanya mpango wa kuweza kufanya reproduction ya kiumbe kingine. Lakini pia akaendelea akasema ya kwamba endapo ikitokea mwanadamu akafika kiwango cha matumizi ya ubongo wake kwa asilimia 40, basi anaweza akafanya mambo mengi ya ajabu, ikiwemo kutawala vitu ambavyo anaviona mbele yake na kuvifanya jinsi anavyohitaji yeye. Lakini kipindi ambacho huyu mtaalamu alikuwa anaendelea na kutoa hii speech yake, mmoja kati ya mwanafunzi wake aliweza kunyosha mkono na kumuuliza ya kwamba itakuwaje endapo mwanadamu atafika uwezo wa kutumia ubongo wake kwa asilimia 100. Norman alijibu na akasema kwamba hatambui ni jambo gani litaweza kutokea kwa huyo mwanadamu. Lakini upande wa pili, bwana, bibi Lucy anaweza kuamka na tunaona macho yake kwenye viini vyake vimeweza kugeuka rangi na kuwa vya bluu, lakini ghafla anaweza kuinuka na kukaa, na safari anaonekana ni mtu ambaye ameweza kutulia kabisa na hana uoga wowote. Ghafla anaweza kuingia muuni mmoja, ambapo hapa kwa kuwa alikuwa anahitaji kwenda kufanya jambo kwa huyu bibie, hivyo Lucy akaweza kumrahisishia kwa kuweza kutanua miguu yake. Huyu mwamba baada ya kuweza kusogea, bwana, aliweza kupewa nzito na kuzima pale pale. Kisha bibie Lucy chapchap akaweza kuvuta bunduki iliyokuwepo kwenye ile meza na kujifungua na kuelekea upande wa nje, ambapo hapa alikuta wahuni wakipata chakula cha jioni, ndipo akaweza kuwapiga risasi watu wote, lakini naye aliweza kupigwa risasi ya bega pasina kusikia maumivu yoyote. Baada ya pale, bwana, bibie huyu alianza kufakamia chakula chote cha hawa wahuni, lakini pia alifanikiwa kuweza kuitoa risasi katika bega lake kwa kutumia vidole vyake viwili, kisha akaelekea mpaka sehemu moja ambapo kulikuwa kuna madereva taksi wawili, ambapo hapa aliweza kumpiga risasi ya mguu dereva mmoja na kisha dereva mwingine akamwambia aweze kumpeleka hospitalini. Wakiwa njiani wanaelekea hospitalini, bwana, kipindi ambacho huyu bibia alikuwa amesimama kwenye traffic light, hapa bibia huyu anagundua ya kwamba kwa sasa ana uwezo wa kusikia sauti zote za watu ambao walikuwa wanaongea na simu, kitu ambacho kiliweza kumshangaza sana, kwani ndani ya lile gari vioo vyote vilikuwa vimefungwa, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kuzisikia zile sauti. Bwana, baada ya kuweza kufika hospitalini, huyu bibie kwa mshangao mkubwa leo anafanikiwa kuweza kuyasoma maandishi ya Kichina kama vile alikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Safari ya bibie Lucy hapa hospitalini iliweza kumpeleka mpaka kwenye chumba kimoja cha operesheni. Baada ya kufika humo, alifanikiwa kuweza kuwakuta madaktari wakifanya operesheni kwa mgonjwa mmoja, ambapo hapa bibie Lucy alielekea moja kwa moja mpaka x-ray scan na kuweza kuangalia yule mgonjwa alikuwa anaumwa kitu gani. Baada ya kuweza kuangalia, bwana aliweza kumpiga risasi yule mgonjwa na kuambia madaktari ya kwamba walikuwa hawana uwezo wa kumsaidia mgonjwa huyu sababu kansa ilikuwa tayari imeshaenea kwenye ubongo wake wote. Baada ya pale, bwana aliwafosi hawa madaktari waweze kumfanyia operesheni ya kutoa ule mfuko wa madawa ya kulevya katika mwili wake. Na kipindi ambacho hawa madaktari wanafanya operesheni, huyu bibi alikuwa asikii maumivu yoyote, hivyo hapa akaweza kumpigia simu mama yake na kuanza kumwelezea kwamba kwa sasa ana uwezo wa Kusikia kila kitu, lakini pia kuhisi hata upepo ambao unapiga kwa upande wa nje. Lakini pia huyu bibi akamshangaza mama yake siku hii ya leo baada ya kuweza kumwambia kwamba anakumbuka matukio yote ambayo aliyoyafanya kipindi ambacho alikuwa ni mtoto mdogo, ikiwemo tukio la kuweza kumpoteza mbwa wake kipenzi, kitu ambacho kilimshangaza sana mama yake mzazi, kwani kipindi hicho bibi Lucy alikuwa na umri wa mwaka mmoja. Lucy baada ya kumaliza kuongea na simu, daktari naye alikuwa tayari alishatoa lile begi la mfuko wa CPH4. Ebana, baada ya hapa bibi Lucy alielekea mpaka kwenye ile apartment ya Mr. Jang ambaye kwa sasa alikuwa anapatiwa tattoo, na baada ya kuweza kufika hapa aliweza kuua walinzi wote, na kwa kuwa Mr. Jang alikuwa amevalia headphone, hivyo hapa kuweza kusikia sauti za mlio wa risasi. Na baada ya bibi Lucy kuweza kufika mpaka katika lile eneo la Mr. Jang, aliweza kumwambia yule mchoraji wa tattoo aweze kuondoka lile eneo, kisha akaweza kumchoma Mr. Jang visu mikononi mwake. Hii ikamfanya mtaalamu wetu Mr. Jang kutokuwa na uwezo wa kuondoka lile eneo. Lucy kwa kutumia uwezo aliokuwa nao hapa akaanza kusoma akili ya Mr. Jang ili aweze kutambua wale watu watatu waliokuwa na yale madawa ya kulevya wameelekea sehemu gani, na alifanikiwa kuweza kujua location za watu wote watatu kwa kuweza kuona picha za tiketi ambazo wale watu walikuwa wamezishikilia. Ebana, baada ya hapa bibi Lucy aliweza kuondoka hili eneo, akamwacha Jang akipiga kelele, na safari ya Lucy ilimpeleka mpaka kwa rafiki yake mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Caroline. Na baada ya kufika hapa bwana, kipindi ambacho alikuwa amemkumbatia huyu rafiki yake, aligundua kabisa moyo wake haufanyi kazi vizuri, lakini pia hata pafu lake nalo lina matatizo. Hivyo hapa akamwomba rafiki yake aweze kumpatia kompyuta ili aweze kuitumia. Ndipo bibi Lucy akafanikiwa kusoma dokumenti zote za utafiti ambao alikuwa ameufanya Profesa Norman kwa muda mfupi, kisha akaweza kumpigia simu mtaalamu wetu Norman na kumwelezea ya kwamba kwa sasa ana uwezo wa kutumia ubongo wake kwa asilimia 20, lakini pia ana uwezo wa kuvicontrol vitu vyote ambavyo vipo mbele yake ikiwemo vitu vya umeme. Hapa ndipo akamwonyeshea mfano kwa kuweza kujitokeza kwenye TV, lakini pia kwenye simu yake ya mkononi na hata redio ambayo iliyokuwepo mbele yake mtaalamu wetu Norman. Bibie Lucy alifanikiwa kuweza kuiwasha, kitu ambacho kikaanza kumshangaza sana mtaalamu wetu Norman. Lakini hapa bibie akamwambia ya kwamba baada ya masaa 12 atakuwepo sehemu hiyo kwa ajili ya kuweza kuonana na Profesa Norman. Lakini bibie huyu baada ya kuweza kumaliza kuongea na Norman kabla hajaondoka hili eneo, aliandika dawa ambazo zinaweza zikamsaidia bibie Caroline na kumpatia, lakini pia akamwambia ya kwamba abadili mfumo wa maisha na kisha atakuwa salama. Lucy aliondoka hili eneo, lakini taarifa zake zikaenea katika vyombo vya habari zikisema ya kwamba amehusika kwenye mauaji ya mgonjwa ambaye alikuwa anafanyiwa operesheni katika hospitali fulani hapa mjini, kitu ambacho kilimfanya huyu bibie kuweza kubadili staili yake ya nywele na kisha kuelekea airport kwa ajili ya kuianza safari kuelekea katika nchi ya Ufaransa. Lakini kabla hajapanda ndege, bwana aliweza kumpigia simu polisi mmoja aliyekuwa katika nchi ya Ufaransa aliyekuwa anajulikana kwa jina la Deo Leo na kumpatia taarifa ya kwamba kuna watu ambao wanaingia katika nchi ile wakiwa wamebeba madawa ya kulevya. Baada ya pale bwana, kipindi ambacho ndege ilikuwa inaondoka, mfanyakazi mmoja wa ndege alimfuata bibi Lucy na kumwambia kwamba aache kutumia kompyuta yake, lakini Lucy aliweza kumwambia huyu mfanyakazi aweze kumletea glasi ya champagne. Bwana, bibi Lucy baada ya kuweza kushika ile glasi ya champagne, kwa sasa alikuwa na uwezo wa kutumia ubongo wake kwa asilimia 40. Hapa bwana akaanza kuona mambo ya ajabu, kwani baada ya kuweza kuangalia ndani ya ile glasi ya wine aliyopewa alifanikiwa kuweza kuona jino la binadamu. Lakini pia huyu bibie bwana akaweza kutema meno mengine matatu na hata ngozi yake na yenyewe ikaanza kupotea. Watu wakiwa wamepigwa taharuki ndani ya hii ndege, huyu bibie aliinuka na kuelekea mpaka msalani na kufunga ule mlango, lakini akiwa humu bwana, hata vidole vyake na vyenyewe vikaanza kupotea na hata uso wake na wenyewe ukaanza kubadilika kabisa ukiyeyuka. Ndipo huyu bibie akaweza kuchukua yale madawa ya CPH4 na kuweza kuyavuta, na kwa kuwa alikuwa ameyavuta kwa kiwango kikubwa, hivyo haya yakampelekea kuweza kuzimia. Afande Derio alifanikiwa kuweza kuwakamata wale waungwana watatu, lakini bibi Lucy anaamka akiwa hospitalini, na baada ya kuweza kutoka kwa upande wa nje, bwana alikuta amezungukwa na Afande Delio pamoja na wenzake. Lakini huku upande wa pili kijana mmoja wa Mr. Jang alifanikiwa kuweza kufika pale hospitalini pamoja na kundi lake na kufanya mauaji kwa baadhi ya maaskari waliokuwepo katika lile eneo, kisha wakawapeleka wale watu waliokuwa wamebeba yale madawa ya kulevya kwenye chumba cha operesheni kwa ajili ya kuwatoa. Ebana, huku upande wa pili kwa mtaalamu wetu Lucy pamoja na Afande Delio akiwa pamoja na maskari wenzake, Bibi Lucy kwa kutumia vidole vyake tu viwili aliwafanya maskari wote kupata usingizi isipokuwa Afande Delio peke yake. Kisha akamchukua Afande Delio akaondoka lile eneo kwa ajili ya kwenda kuwahi ile sehemu ambapo vijana wa Jang wapo kwa ajili ya kuweza kuchukua yale madawa ya kulevya. Na hivi sasa huyu bibi alikuwa na uwezo wa kutumia ubongo wake kwa asilimia 60 peke yake, Na baada ya kuweza kufika hapa bwana, aliweza kuwagandisha hewani watu wote wa Jang wakawa hawana uwezo wa kumvamia, lakini pia kijana wa Jang aliyekuwa anajulikana kwa jina la G naye aliweza kuzuiliwa na bibie Lucy ili asiweze kuondoka na ile briefcase. Baada ya kuweza kuchukua madawa ya kulevya kutoka kwa G, bwana, Lucy pamoja na Delio akawa anaondoka hili eneo, lakini Delio akamwambia Lucy ya kwamba yeye kwa sasa kazi yake imeshakwisha, kwani anamuona bibie huyu ana uwezo wa kujilinda mwenyewe, hivyo yeye akaona kama vile hana kazi yoyote kumfuatilia huyu bibie Lucy. Ndipo Lucy akaweza kumpiga busu mtaalamu wetu Delio na kumwambia ya kwamba aendelee kumfuatilia kwa ajili ya kuweza kumwachia kumbukumbu za maisha yake. Bana hapa Lucy pamoja na mtaalamu wetu Delio akawa anaondoka ile eneo kuelekea kwa yule Profesa Norman, lakini nyuma mtaalamu wetu Jang naye alikuwa anakuja na kundi lake kwa ajili ya kumkamata bibie Lucy. Bana, baada ya kuweza kufika kwa wale maprofesa aliweza kuwapatia yale madawa ya kulevya, ambapo hapa aliweza kuyaweka kwenye chupa maalum na kisha kuyafanya kuwa kimiminika ambayo alikuwa anaingia kwenye mwili wa bibie Lucy. Lakini kipindi ambacho walikuwa wanamuingizia yale madawa ya kulevya bibie huyu Lucy, huku upande wa pili kwa mtaalamu wetu Jang aliweza kuvamiwa na askari Leo akiwa pamoja na kundi lake. Hapa risasi zikaanza, lakini huku kwa upande wa bibie hapa akaanza kutema miale meupe kama vile umeme, na baada ya madawa yote kuweza kumalizika, bwana huyu bibie anaamka akiwa na uwezo wa kutumia ubongo wake kwa asilimia 70. Bana, huku upande wa pili Jang pamoja na kundi la Delio risasi zikaendelea kulindima, na huku upande wa bibie mikono yake ikaanza kubadilika na kuwa kama vile ya minyoo, minyoo mikubwa ambayo ilikuwa inaelekea kwa upande wa kompyuta ambazo zilizokuwemo kwenye kile chumba, na kisha akaweza kuzisambaratisha kompyuta zote. Lakini kwa sasa huyu bibie alikuwa na uwezo wa kutumia ubongo wake kwa asilimia 80. Hapa akaanza kutengeneza kompyuta yake yeye mwenyewe ambayo ilikuwa na viwango vya juu zaidi ya hivi ambavyo binadamu wa kawaida walikuwa wamevitengeneza. Lakini huku kijana wa Jang ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la G aliweza kuchukua bomu na kisha kulipiga kwenye kile chumba ambacho alichokuwepo bibie. Kitu hiki kikamfanya bibie kutokea katika nchi ya Palish, lakini kwa sasa bwana alikuwa na uwezo wa kubadili muda kwa kutumia mkono wake, ambapo hapa akaweza kurudisha muda nyuma na kuelekea katika nchi ya zamani sana, kipindi cha utumwa. Lakini pia akaweza kukutana na Wahindi wekundu ambao walikuwa ni watu asili ya bara la Amerika. Lakini pia alifanikiwa kuweza kwenda kupiga tano na moja kati ya likiumbe la ajabu ambalo lilikuwa lina umbo kama la binadamu, na unaweza ukasema kwamba labda lilikuwa ni lichipanzee ambalo hili nalo likaweza kumwongezea nguvu za ajabu. Na hata kipindi ambacho mtaalamu wetu Jang alipofika mle ndani kwenye chumba ambacho alichokuwepo bibie Lucy alipokuwa anahitaji kuweza kumpiga risasi, Lucy alipotea lile eneo na kuacha nguo yake tu pamoja na viatu. Hivyo hapa Mr. Jang akaweza kupiga hewa, na kwa sasa bibia huyu alikuwa na uwezo wa kutumia ubongo wake kwa asilimia 100. Jang akiwa akapigwa na butwae, bwana Kapteni Delio aliweza kufika pale na kumpiga risasi mtaalamu wetu Jang, lakini vile vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vina rangi nyeusi vilivyokuwa vimetoka kwenye mikono ya bibia Lucy viligeuka na kuwa USB ambayo ilidondokea kwenye mikono ya mtaalamu wetu Norman. Na hapa mtaalamu wetu Delio aliweza kupata meseji kutoka kwa bibia Lucy ikisema ya kwamba yeye yupo kila sehemu. Hapa ndio tunafika mwisho wa filamu yetu ya Lucy, lakini kama umeipenda hii video usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.